Mwanaharakati Nuruvazi ameweza kutoa naye tamko baada ya taarifa ya kesi ya Lissu kupelekwa mbele mwezi mzima. So kuna mipango ya siri inayoendelea ambayo yeye kasema hata kama ikitokea hivyo ambavyo imesadikika, basi wao hawatoweza kurudi nyuma kwa aina yoyote ile ambayo inayoendelea. So jambo ambalo Nuruvazi kaweka wazi ni kwamba kuna mpango wa Lissu kumwachia tarehe 6 ili watu wasiandamane tarehe 7. Kwa hiyo akasema kwamba wao sababu ya kuandamana sio kwa sababu ya Lissu tu, hapana, pia wanadai katiba mpya ambayo ndo wimbo wa kila mwananchi kwa sasa hivi. Kwa hiyo hata kama wakimwachia Lissu leo au kesho, lakini wao maandamano yapo pale pale, na wameandaa barua na alizivujisha barua hizo, wamewaandikia wakuu wa vyombo vya ulinzi mbalimbali hapa nchini wakiwaomba kuwaambia kwamba vyovyote itakavyokuwa siku hiyo, wakija kwa wema basi na wao watakuwa wema, lakini wakija kwa ubaya basi na wao watafanya ubaya. Kwa hiyo msikilize vizuri Nuruvazi akiweza kuweka sawa hiki ambacho mimi nimekizungumza na nimenukuu tu kutoka kwenye baadhi ya maneno yake yeye mwenyewe Nuruvazi.
Kuna tahadhari inatakiwa tuwe nayo. Hawa CCM wameahirisha kesi ya Lissu kwa sababu wakiwa na agenda ambayo haijawa rasmi, lakini lazima kuwa na tahadhari. Wana plani ya kutaka kumwachia Lissu tarehe 6 kwa kitu ambacho tunakiwaza. Wana plani ya kumwachia Tundu Lissu tarehe 6 ili kwa sababu kutakuwa kuna shamra shamra za kusherehekea Lissu kutoka, wakidhani ya kwamba sisi hatutatoka tarehe 7. Naomba niwaambie Watanganyika, lengo letu liko pale pale. Tumeandaa ya maandamano kwa muda mrefu. Umeelewa? Kwa hiyo hatuwezi kuja kuyaacha tarehe 7. Tutasherekea bingwa Lissu akiwa ametoka, lakini tarehe 7 tunaunga. Tarehe 7 tunaunga, hakuna kupoa. Tutaingia barabarani. Na agenda ya kuingia barabarani kila Mtanzania anajua. Sidhani kama kuna Mtanzania hajui nini kwa nini tunaandamana. Na tumeandika barua. Sawa? Tumeandika barua very specific, tunaingia kwa sababu gani? Tumeorodhesha pale, ukifuatilia kwenye post yangu hapo nyuma utaona pale zile agenda ambazo tumeziweka kwa ajili ya maandamano. Kwa hiyo hoja zetu zinafahamika, barua watazipata wakuu wote wa polisi Tanzania. Tutajaribu kupiga simu, watakaopokea tutaongea nao, na barua tutazituma kwa email, lakini pia zitawafikia hard copy. Tutatuma soft copy na tutatuma hard copy. Sio, unanielewa? Hatuwezi kuacha nchi yetu ikawa kama gofu. Hatuwezi tukaacha Tanzania yetu, Tanganyika yetu ikawa kama wakimbizi, kama mji wa wakimbizi. Sisi sio wakimbizi kwenye nchi yetu. Tunachokipigania kinafahamika. Kwa hiyo Watanganyika, tarehe 7 bado hakuna kupoa, tunaingia barabarani. Tunaingia barabarani tukiwa na agenda ambazo zinafahamika kabisa, na hatuta hairisha maandamano. Polisi, tunahitaji ushirikiano wenu kama kutulinda, lakini mkija mbele yetu kwa lengo la kutupinga, na sisi tutawapinga. Polisi, mkija mbele yetu kwa lengo la kutupinga, na sisi tutawapinga. Hiyo ifahamike. Polisi, mkija mbele yetu kwa lengo la kutupinga, kama Mungu aishivyo, na sisi tutawapinga. Na dunia inaangalia. Aha. Dunia inaangalia, acha tuone.